Wilaya Mbarali mkoani Mbeya ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Ihefu Sports Club wajukuu Mbogo Maji dhidi ya Azam Football Club. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, mchezo wa kisasi. Kikumbuka katika mchezo mkondo wa kwanza Ihefu walipotea pale katika uwanja wa Azam Complex. Timu zote mbili zinaonekana kuwa angavu kweli kweli, tayari ziko katika pitch ya Highland Estate wakisalimiana na lineup ya uamuzi ambao wako hapa, waamuzi wanne tayari kabisa kusimamia sheria 17 katika kikosi cha Ihefu. Kama kawaida, Fikiri Bakari yuko pale langoni, Aubrey Chola Chiro na wakiwa pale mbele, lakini Yaya Mbegu mchezaji ambaye ametolewa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars yupo naye vile vile. Azam Football Club kama kawaida, Idris Abdullahi.
Kabisa, mchezo mkubwa, mchezo mgumu kwa timu zote mbili, mchezo ambao unazituonyesha timu mbili katika nafasi mbili tofauti. Ihefu katika nafasi ya 8, alama zao 30 katika msimamo wa NBC Premier League. Azam nafasi ya 4, alama 47, na kama Azam wanapata matokeo wanafikisha alama 50 na wanapanda nafasi ya tatu wakimshusha Singida Big Stars. Moja kati ya mchezo mgumu, mchezo ambao timu zote mbili zikiwa zinatafuta alama tatu muhimu. Kocha mkuu wa kikosi cha Ihefu Wanambogomaji John Simkoko.
Na ilikuwa ni ukimya wa dakika moja kumkumbuka aliyekuwa mchezaji wa Mtibwa Sugar mlinzi Idi Mobi Mfaume.
Mwalimu Simkoko akianza na mastrika wawili, Aubrey Choro Chirwa akisimama mbele kule pamoja na Yakuba ambao amesimama mbele kule, lakini Azam akianza na mshambuliaji mmoja Prince Mpumelelo Dube, lakini kati akicheza na viungo watatu James Akaminko, Sospeter Bajana pamoja na Cleophas Mkandala.
Haya, shughuli ikianza namna hiyo katika dimba la Ubaruku. Mbegu nyanyua mpira moja mrefu huku sasa kutafuta Yakuba. Tayari kibendera kiliko juu cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Daniel Cadena, head coach ama kocha mkuu kwa upande wa Azam. Jaribu kupita Rashid Juma, weka mpira moja ndani huku Rashid Juma anacheza mlinda mlango Idris Abdullah
Nzuri sana Rashid Juma.
yuko chini na kadi ya njano akiwa anatoa Ali Mnyupe kwa Juma Saidi Nyoso. Chaguri kawekwa chini, foul
Kipre Junior, mikimbio yake imekuwa ni hatari sana. Kipre Junior
hiyo hapo
kwa na Wakomba alikuwa ameanzisha safari katikati ya Never Tigere na Juma Said Nyoso,
kwenda kupiga mpira wa foul. Jaribu kuweka moja ndani kwa kichwa kinagonga mpira unakwenda nje. Prince Mpumelelo Dube, boli kama inarudi hivi kwa Victor Patrick. Jaribu kunyanyua mpira moja mrefu kwa Yakuba. Yakuba kwenda kubabatiza mpira ule pale. Tena mwamuzi anasema ni foul. Aubrey Chola Chirwa ameanza kwa Never Tigere. Mpira na kasi kwa Yakuba. Kwenda kukataliwa na Daniel Amoah. Raphael Daud Loti kaiweka sasa Chirwa. Kamata mlinda mlango Idris Abdullah. Tigere. Oh, hey, hey.
Kocha magolikipa kwa upande wa Ihefu.
Cheza mpira moja mrefu kwa alipo Idris Abdullah. Unapita bila kupingwa ule mpira. Never Tigere. Tigere kamata mlinda mlango Idris Abdullah. Jaribu kutenga kule Rashid. Anapita nayo ni foul. Yuko chini Nico Wadada Wakiro
Mzuri sana kwenye kupanda, nadhani ni Chilambo alimuondoa kwenye njia Nicholas Wakilo dada.
na Abdallah Salum Kheri Sebo. Never Tigere weka mpira moja goal! Wajukuu wa Mbogo Maji wanauweka mpira katika kamba. Unampita mpira ule mlinda mlango Idris Abdullah. Ni blue to the blues katika uwanja wa Highland Estate. Zuberi Katwila anaambia kama mnaogelea tu hivi, lakini wakazi wa Ubaruku shangwe vile vile kwa bao la kwanza kwa Ihefu.
Mpira ambao ulikuwa umepigwa katika lango la Azam Football Club ulikwenda kama kuparazwa hivi na kumduaza mlinda mlango Idris Abdullah na mpira kuingia ndani ya kamba. Raphael Daud Loth, team captain, nahodha kaka mkuu, anauweka mpira ndani ya kamba.
Kabisa. Never Tigere ni moja kati ya mamasta sana kwenye mipira ya free kick specialist. Alimuinua alipo pale Raphael Daudi Loth kwa utulivu mkubwa, anauparasa tule mpira ambao unampoteza maboya mlinda mlango Idris Abdullahi. Amekuwa ni master sana kwenye mipira ya free kick. Never Tigere, Raphael Daudi Loth alifanya hivi kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City.
Lusajo Lukaga weka mpira moja ndani huko, jaribu kuzunguka nayo katika eneo lile, lakini wanakataa. Ihefu wanaondosha kwenye katika hatari. Kandala Cleophas jaribu kucheza mpira moja mrefu, kamata mlinda mlango Fikiri ni Bakari,
Pressure inakuwa kubwa,
ikiwa katika eneo sahihi, wanakataa, wanaondosha. Mwamuzi asema uelekezo Azam Football Club. Kadi ya njano Sospeter Bajana. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetimia. Idris Mbombo off target. Hey! Alivusha ukuta Idris Ilunga Mbombo, haamini na yeye vile vile.
ilikuwa nzuri sana.
Elukaga weka cross moja ndani huko. Wanakataliwa mpira unaondoshwa. Mwamuzi anasema hajaona lolote. Ali Mnyupe. Tigere na boli. Kwenda kucheza ule mpira Never Tigere. Mpira umekwenda nje kona. Never Tigere. Yaya Mbegu. Jaribu kunyanyua mpira kwa Yakuba. Obrey Chirwa Yakuba. Hey. Jaribu kupambana Abdul Hamid Suleiman. Yuko pale chini. Mwamuzi anasema subiri kwanza. Mwamuzi anasema ni foul.
Anajiamini sana Ihefu namna ambavyo anamiliki mpira. Alilala zile chini ya uvungu alipo Kipre Junior wakati anareceive ule mpira.
Bado. Haya sasa Neva weka mpira moja ndani huko. Cheza Idris Abdullah. Wanaweka mpira pale lakini mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasema hapana. Ali Mnyupe anaomba wakati unakwenda kupiga ule mpira ulipiga katika kichwa kile.
Aliinua mguu, kona nzuri ya Never Tigere. Kacha anacheza ule mpira Yakuba Sonyi ulimgama kwenye kichwa cha Abdalla Heri Sebo
Alijitosa mzima mzima.
kabisa.
Weka mpira moja mrefu ndani huko Kangwa. Kamata mlinda mlango Fikirini Bakari. Yuko pale chini amelala Fikirini Bakari.
Kwenye milingoti mitatu ya wajukuu wa Mbogo Maji. Kipre Junior anampisha Ayub Lianga.
Dakika 20 za kipindi cha pili hazipo tena. Mashabiki wa Mbogo Maji akiwa anaonekana Lawena Nsona, baba mzazi yuko hapa, mwana soka anayependa soka kweli kweli, amesafiri kutoka kule
Mtu wa kazi. Makongolosi kule, baba mzazi Lawena Nsonda.
akiwa anafuatilia boli na wageni katika jukwaa kuu.
Mbalimbali.
Dada Hanifa naye mpenzi ama mshabiki mkubwa wa Ihefu akiwa anatizama kwa pozi kile ambacho kinaendelea katika dimba la Highland Estate. Weka mpira moja juu juu huku ndani. Ayub Ruben jaribu kucheza mpira unakwenda Azam. Mabadiliko kwa Ihefu. Joseph Mahundi kwenda kuchukua nafasi ya Obrey Chola Chirwa. Anakwenda kwenye bench Obrey Chola. Nafasi yake inachukuliwa na Joseph Mahundi.
Shapita pia Azam pia misimu kadhaa iliyopita.
Weka mpira mmoja kwa Yakuba. Hey, ilikuwa hatari, alitoka Idris Abdullah. Mmiliki ni wa Azam Football Club, jaribu kusogea walipo Ihefu. Imeshakwa kwa Prince Mpumelelo Dube. Kamata mlinda mlango Fikirini Bakari. Kamalizane naye nje. Sasa katika hii mita miba miba hii mashaka yake hii. Hehe.
Ukidondoka kidogo inaweza ikawa changamoto kubwa sana.
Na umepandaje unaweza ukajiuliza tu.
Yaani ukidondoka
Dube Prince Pumelelo. Haya sasa kwenda kucheza Fikirini Bakari kwenda kutoa nje. Cyprian wanatoka na Joseph Mahundi, anawekwa chini kule, ni foul. Joseph Mahundi, Cyprian Kachole, kadi ya njano kwenda kuingia. Said Juma Makapu akienda nje, mpigaji wa foul ambaye alikwenda kuzaa bao Never Tigere akiwa anasema kama shughuli ameimaliza, akiwa anaonekana na tarkizi ya furaha. Nyanya mpira moja mrefu nani Cleophas kamata mlinda mlango Fikirini Bakari, mpira wa kurusha
Walifanikiwa kuingia Azam, iliweka cross dongo ambayo shinda kuunganisha Abdul Suleiman Sopu. Ilikuwa ya moto sana ile ya chini chini.
kwenda kuchukua kadi bila shaka.
Kula kadi ya njano.
Waita Sale Gereza weka mpira moja mrefu ndani huku. Mahundi alikuwepo kule. Mahundi kamata mlinda mlango Idris Abdullah.
Alikuwa kwenye nafasi aliweka.
Hatimaye dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League, mchezo nambari 200 unamalizika katika uwanja wa Highland Estate Ubaruku, Mbarali Mbeya. Ana furaha kweli kweli Nico Adada pamoja na Never Tigere wakiwaadhibu wajiri wao wa msimu uliopita bao 1-0, bao la Raphael Daud Loth wakichukua alama zote tatu. Amechoka kweli kweli Idris Abdullah, hatari kweli kweli. Mashabiki wa Ubaruku wamefurahi na furaha ikiwa inaonekana, wengine wakiwa wamevua zile t-shirt kuonyesha kwamba alama tatu wanazo kibindoni na kufikisha alama 33 katika msimamo wa NBC Premier League, wakiwa wamechukua alama zote tatu. Ulikuwa nami kwa dakika zote 90, Ulama Ital Mkerere, mwenzangu Mwamba wa Kiwira Shaban Nasor. Full time Ihefu wajikombogo maji moja, Azam Football Club matajiri wa Chamazi 0. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.